Walikuwa wanajisikia nitafanyeje, ili mradi utaenda na mwenzio, mmeo au mama au mama mkwe au rafiki yako katika kile chumba cha kujifungulia, una uhakika wa kuwa salama na kupata mtoto wako kwa namna ambayo haina stress, kama ambavyo mara nyingi tumekuwa tunaambiwa kwamba uzazi sio mchezo.
Ni kweli.
Naam.
Miongoni mwa jambo ambalo limevutia sana, hata Rais Samia Suluhu Hassan ndio limemvutia zaidi, ni ile kwamba wamama tumepewa nafasi, ukiwa unajifungua mwenza wako anaweza akashuhudia ukiwa unajifungua.
Naam.
Ukizungumza watu wanaona kama swala la utani fulani hivi, lakini ni jambo muhimu sana kisaikolojia.
Ya, ni kweli katika saikolojia ya uzazi, wakati wa uchungu ni wakati ambao unahitaji mtu wa karibu na wewe, na hii inaenda mbali hata huko nyuma. Mtu alikuwa akitaka kujifungua ama anarudi nyumbani akae na wazazi, mtu wake wa karibu ambaye akiongea anaweza akamtia moyo, kwa sababu wakati wa kujifungua sio wakati ambao ni wa mzaha, unahitaji support, wanasema wazungu wenyewe. Kwa hiyo ukisasa unatutaka tunapokuwa na wakati wa kujifungua, basi mama apate mtu ambaye amemchagua mwenyewe, akae naye karibu ili amsupport au amuunge mkono, amsaidie kwenye ile safari ya kuleta kile kiumbe duniani. Kwa hiyo ni hatua ambayo nzuri, na kwa CCBRT kama ambavyo mmeona tuna vyumba ambavyo vinatoa nafasi hiyo, na ukweli ndivyo ambavyo dunia nzima inafanyika, na hata Shirika la Afya la Dunia linapendekeza hivyo, hata wakati wa kufanyiwa operation ikiwezekana mama au mtu wa karibu, mume, aweze kushiriki kwa namna moja ama nyingine katika lile tukio.
Najua wababa wa Kitanzania watakuwa wamepata ujumbe vilivyo. Dokta, tulizoea sana CCBRT huduma zenu ni za macho, fistula, watu wenye ulemavu kupata huduma pale, lakini naona sasa hivi mmeamua kuongeza huduma ya mama na mtoto na kwa ukisasa zaidi. Nini cha mno kilichowasukuma?
Unajua kwamba ni marehemu tu ndo amekoma kukua, eh? Ehe, kwa maana kwamba taasisi inaanza ndogo, lakini baadaye inaweza kaongezeka kufika mahali fulani. Tumekuwa kwa miaka mingi tunafanya matibabu ya fistula, na kila mtu bila shaka anajua kwamba fistula imekuwa ni changamoto kubwa, na CCBRT ni hospitali hapa nchini ambayo imejitambulisha kutoa hizo huduma. Sasa kwenye miaka ya 2010, baada ya kuangalia ukubwa wa tatizo, tukagundua pia kwamba mazingira yaliyokuwepo hapa Dar es Salaam yalikuwa kwa namna moja ama nyingine yanaongeza uwezekano wa watu kupata fistula, kwa maana kwamba vituo vya afya vilikuwa vimejaa na huduma zilikuwa ziko chini, vifo vya mama na mtoto vilikuwa viko kiwango cha juu. Kwa hiyo CCBRT ikaanzisha mchakato wa kujiingiza kusaidia utoaji wa afya hapa jijini Dar es Salaam, ili pamoja na mambo mengine kupunguza pia fistula ambazo kipindi kile zilionekana kama ziko nyingi. Kwa awamu ya kwanza ya mchakato huo ilihusisha kujenga uwezo kwa vituo vya hapa jijini Dar es Salaam, na tuliingia mapatano na hospitali kama 22 za jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuwafundisha wafanyakazi wao, kuweka miundombinu, kuwafundisha vitu na vita bimo, kuna simu ambavyo ni muhimu sana kwa ajili ya kuboresha afya mama na mtoto hasa wakati wa kujifungua. Na vyote hivyo tumevifanya kwa muda wa miaka hiyo 10 iliyopita. Sasa katikati kwenye miaka 14, 15 ndo tukaanza kujenga kitengo hiki ambacho lengo lake lilikuwa ni kwamba kiweze kusaidia sasa wamama ambao walikuwa wamejaa kwenye hivi vituo vingine waweze kupata nafasi ya kwenda kutibiwa sehemu nyingine, lakini pia kifanyike kama sehemu ya rufaa, mbali na wamama kwenda kupelekwa Muhimbili kwa ajili ya rufaa, basi ifanyike kama ni hospitali ya kanda ya kanda ndio ya rufaa, ambako hospitali zote za mikoa zitapeleka wagonjwa wao ambao wana changamoto kwenda kwenye hospitali ya kanda kabla ya kufika kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili. Hiyo ndio ilikuwa sababu.
Sawa sawa.
Naam.
Uwezo wenu kwa siku ni kuhudumia wamama 300 kwa wakati mmoja.
Ndio.
Vipi kwa upande wa wale ambao wanahitaji upasuaji?
Kama ambavyo mmeona tuna theater ambazo ni sita, tuna theater sita kwenye lile jengo, na zile theater sita zilijengwa mahususi kabisa kwa ajili ya kushughulikia wale ambao watahitaji upasuaji kwa siku. Sasa kwa makadirio kwamba kwa siku moja theater moja inaweza ikafanya operation mpaka 10. Kwa hiyo ukizidisha kwa mfano 10 mpaka 6 unaweza kupata wagonjwa kati ya 50 na 60 unaweza kufanya. Kama kuna uhitaji wa kufanyia operation, uwezo huo upo na lile jengo linaweza likafanya hiyo huduma.
Sawa sawa.
Naam.
Jambo lingine, miundombinu yenu ni rafiki kwa kiasi gani kwa walemavu? Kwa maana ya kuhitaji kujifunza zaidi kutoka kwenu CCBRT.
CCBRT tumekuwa pia ni wakongwe katika kutoa huduma kwa watu wenye ulemavu.
Na tuna vitengo vingi. Tulianza na kitengo cha macho, tuna kitengo cha viungo bandia, tuna kitengo cha watoto wenye mtindio wa ubongo na vitengo vingi tu ambavyo tunafanya kwa ajili ya walemavu. Kwa hiyo hospitali ilivyojengwa ilifikiria pia namna ya kuwasaidia wanawake wenye ulemavu. Katika vile vyumba vya kujifungulia kuna chumba ambacho kina miundombinu ambayo inaweza kusaidia mwanamke mlemavu kuweza kujifungua kama walivyo wanawake wengine, kwa sababu vile vyoo na mazingira ya kuogea yote yametengenezwa kwa namna ambavyo huyu mlemavu hatapata changamoto ukilinganisha na vile ambavyo angepata kama angejifungulia katika hospitali ambayo haina hiyo miundombinu. Kwa hiyo wamefikiriwa nao pia ni sehemu ya tuseme maboresho ambayo tumeyafanya, na nina imani kwamba hii itakwenda kusaidia sio tu watu wa kawaida, lakini na wao pia ambao wanakuwa na ulemavu.
Dr. Cyprian, miongoni mwa jambo muhimu sana, mama mjamzito sasa hivi anaweza akauliza kuja kujifungua, kadi za NHIF zinakubalika?
Ni hospitali ya kanda ya rufaa, kwa hiyo tutatoa huduma kwa watu wote, na kwa kuanzia tumelenga kuwasaidia wanawake ambao wana ulemavu, wanawake ambao wana historia ya uzazi ambao ni mgumu, tunasema bad obstetric history, na kuna mwingine ukuta ameshapoteza watoto wawili watatu, na hajawahi kupata mtoto hata mmoja, wanakuwa na bad obstetric history. Lakini wale ambao wamewahi kupata fistula, unajua amewahi kupata fistula, kwa hiyo yale mazingira yanamfanya aogope au yanamweka katika eneo hatarishi zaidi, hao tumewazingatia, na wale ambao wanapata ujauzito kwa umri mdogo. Kwa hiyo hao ndio ambao tunatarajia tutawapata kwa kuanzia kwa ajili ya rufaa, lakini tunapokea bima ya NHIF. Kwa maana ya kwamba wale wengine ambao watataka kuja kupata huduma watapata huduma kwa kutumia bima ya NHIF, na kuna wengine ambao watataka kupata huduma kwa kulipia. Kuna vyumba maalum, kuna wodi maalum kwa ajili ya watu ambao Gharama sio kubwa, gharama ipo kwa sababu sisi CCBRT hatufanyi biashara.
Na gharama sio kubwa sana.
Tuna gharama zetu ambazo tuweze angalau kuendelea kujiendesha, lakini kuhudumia ile miundombinu.